Tumefanikiwa kuanza rasmi utekelezaji wa programs za taasisi hii tukiwa na programu ya kwanza kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Meza Duara ya vijana kwa mkoa wa Rukwa. Meza Duara inakutanisha vijana kwa pamoja, pamoja na taasisi mbalimbali hasa za kiserikali, zile ambazo zinatoa huduma kwa wananchi, kwa maana huduma kwa jamii, wakiwemo watu wa TFS, watu wa SIDO, wale ambao wanahusika na masuala ya viwanda vikubwa na vidogo na vya kati, lakini pia tunakuwa na taasisi nyingine za kifedha kama benki, na leo tunategemea kuwa na watu wa NMB kwa ajili ya kutoa elimu ya uwekezaji na namna gani wanafunzi wanaweza wakaendana na fursa za kuchukua mikopo au namna gani ya kujiwekeza kutokana na sera na kanuni za kibenki. Kwa hiyo mkutano huu au ili programu ya Meza Duara inawakutanisha wanafunzi wa vyuo mbalimbali na hizo taasisi kwa ajili ya kubadilishana mawazo.
Na siku ya leo tulikuwa na vijana kutoka vyuo mbalimbali hapa katika Chuo Huria Sumbawanga. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuwapa elimu juu ya ufugaji nyuki, juu ya upandaji miti na fursa zinazopatikana kutokana na nyuki na upandaji miti. Elimu hii ilikuwa ni muhimu sana kuwapatia vijana hawa hasa wa vyuo ili waweze kujiajiri pale wanapotoka vyuoni, ili wakitoka vyuoni wasiende tu mtaani na kukosa kitu cha kufanya. Kwa hiyo tumetoa elimu hii kwao ili waweze kujifunza zaidi kuhusiana na mambo ya misitu na masuala ya nyuki ili waweze kujiajiri. Kama nilivyowaelezea kutokana na kipindi ambacho nimewafundisha, mazao ya nyuki ni mengi na yana faida, lakini pia mazao ya misitu, yani miti, ni mengi na pia yana faida kubwa kwao, na wanaweza wakayatumia kujinasua kiuchumi, lakini pia kujenga taifa bora.
Hapa nilivyojifunza, kwanza ni ujasiriamali kwa vijana, kujitegemea mwenyewe. Pia kingine tumepewa fursa mbalimbali ambazo zimetuamsha sisi vijana, kwa sababu vijana tumepoa. Kwa hiyo tumeamka kupitia hizo fursa ambazo tumejifunza hapo kwa muda mfupi, na pia kuna vingi tumeelewa. Kwa mfano katika kuna upandaji wa miti, na pia kuna ufugaji wa nyuki, pia kuna matumizi ya zile taka ambazo zinatokana na miti.
Lakini pia kuna mafunzo ambayo nimeyapata leo ndani ya semina tukishirikiana na Tanzanian Forest Association na Mbizi Forest. Kuna mafunzo ambayo ametupatia sisi kama wanavyuo. Funzo mojawapo ni pale ambapo unaweza kutumia fursa mbalimbali ambazo watu wa jamii ya kawaida walikuwa na vidharau vitu kuona ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana, lakini ukijaribu kuvitafakari na ukitumia fursa hizo unaweza ukapata faida hapo baadaye. Ikiwemo baadhi ya watu wengi walikuwa wanatumia kwa mfano magome ya miti kwa ajili tu ya kuchoma moto na kutokujua vinaweza kutengeneza vitu gani. Lakini tunajifunza vile vitu kutokana na magome ya miti, mapumba, kuni, unaweza ukatengeneza mikaa ambayo inakuwa rafiki kwa mazingira ya mwanadamu. Hivyo ni kitu ambacho nimeweza kujifunza leo hii. Napata mafunzo haya ni pale ambapo nikimaliza hiki chuo nina uwezo kutoka na kwenda kutumia zile changamoto ambazo ziko mtaani nikapata fursa.